Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo ningependa niwaelekeze faida ambazo hutokana na mchele wa brown, tunaita brown rice. Mchele wa brown inazo faida nyingi sana katika mwili wako kwa sababu ni kitu ambacho bado kinabaki na virutubisho vingi sana pamoja na vitamin. Kwa hivyo unapovitumia inaweza ikakusaidia sana na pia kuepusha na magonjwa yaliyo mengi. Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia faida za mchele wa brown, lakini pia naenda kuelekeza namna ya kupika, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba mchele wa brown hauwezi kuiva kiurahisi, inashinda wengi kupika. Kwa hivyo naenda kukuelekeza leo hii namna gani uweze kupika mchele wa brown na mwisho wa siku enjoy na upate faida hizo ambazo wengine wanapata. Na ndugu mtazamaji, huu ndio mchele wa brown. Huu ndio mchele wa brown. Umeona eh? Mchele wa brown. Mchele wa brown. Faida yake namba moja ni pamoja na kusaidia upatikanaji wa choo kikubwa. Hivyo basi itakuepusha na tatizo la constipation ambao ni chronic, yaani ukosefu wa choo kikubwa. Umeona? Angalau uende mara tatu. Ikipungua sana angalau mara mbili. Inategemea na chakula ulichokula. Kama hujala hatutakuhukumu. Kwa hiyo mchele huu kwa vile nakambalishe ina bran kiutaalamu ambao ni asilimia kama 13. Huu weusi uwezo ukauona kwenye mchele mweupe kwa sababu weusi huo ni bran ile ya juu, ni ile kambalishe ya juu, unaona, ambayo inaifunika. Kwa hiyo haijang'arishwa. Hiyo inakuwa kama roughage tumboni, inakusaidia kutoa uchafu nje, lakini pili inaenda kufanya kazi kama fila, yani ujisikie umetosheka, umeshiba haraka au mapema. Kwa hivyo hii ina nguvu zaidi, na starch iliyoko hapa itafyonzwa taratibu kwa sababu inakambalishe, na ndio maana wanaruhusiwa hata wenye kisukari watumie, lakini sio ule mweupe, umeona. Kwa hiyo huu mchele umejaa kila sehemu, katafute kwenye mashine zote, ama kama unahitaji nitafute mimi, nitakutumia popote pale ulipo. Lakini faida yake namba mbili ni pamoja na kusaidia memory, inakuza kumbukumbu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu inayo zile tunaita, kwa sababu inayo essential fatty acid ambayo inapatikana kwenye kiini, yani kwenye gym kiutaalamu, kile kiini kinachoota. Mchele wa brown imekamilika, inayo gym, kile kiini kinachoota. Kwa hiyo hutaona sehemu imemeguka hapo. Tofauti na mchele mweupe utakuta sehemu imemeguka. Pale kulikuwepo na kiini kile kinachoota ambayo ina virutubisho vingi sana pamoja na hiyo essential fatty acid ambayo ni muhimu katika mishipa ya fahamu au zile neurotransmitters kwenye neva za fahamu na kadhalika. Itakusaidia sana kukuza kumbukumbu na pia itasaidia sana macho kuweza kuona vizuri, itasaidia ngozi kuwa na mng'ao mzuri, lakini kingine inasaidia sana misuli, misuli muscles pamoja na mifupa kuwa imara zaidi. Na ndio wazee wetu walikuwa wanatumia enzi hizo kabla mashine za kukoboa kung'arisha kufika. Lakini pia kwenye kiini ina vitamin B complex. Kwa mfano kwenye kiini au kwenye hicho gym kiutaalamu, kwanza kuna thiamine, yani vitamin B ya kwanza. Kuna vitamin B ya pili riboflavin, na kuna vitamin B ya sita pyridoxine. Zote zinapatikana humo. Na ina vitamini E vile vile ambayo inaenda kuimarisha kinga za mwili, immune system, mfumo wa kinga kukaa vizuri dhidi ya magonjwa yanayokunyemelea, invaders. Lakini pia vitamini E, kati ya vitamini ambayo ni very powerful antioxidant ni pamoja na vitamini E na vitamini C pia ascorbic acid. Lakini kwa upande wa mchele huwa brown tunapata vitamini E iliyokamilika. Vitamini E inasaidia sana kwenye mambo ya sperm maturation. Yaani kuweka shawa kuwa vizuri. Unaona mambo ya sperm pamoja na semen, basi huyu jamaa anasaidia sana vizuri. Ukitumia vizuri utapata nguvu na itakusaidia. Lakini pia inasaidia hata uchovu, weakness, yani udhaifu katika mwili wako, uchovu uliopitiliza, chronic fatigue, inasaidia sana huu mchele. Na utumia, utaona mwishoni na kula kabisa. Kwa hiyo unaupika na utumia. Na wewe katumie mchele wa brown uweze kupata faida lukuki. Sasa nikuelekeza namna ya kuupika huu mchele wa brown. Kwa upande wa mapishi, kwanza nitakiwa uchambue mchele wa brown vizuri kabisa.
Inatakiwa uloweke mchele wa brown kwenye maji mengi yanayofunika mchele angalau kwa nusu saa, yani yawe ndani ya maji ndani ya nusu saa, dakika 30. Baada ya hapo yaoshe kidogo, alafu utenge maji yako jikoni, yani kama vile sasa unataka kupika mchele kama wa kawaida kabisa. Wengi wanatanguliza maji ama wengine wanakaanga, lakini ukitanguliza maji unaweka na chumvi kidogo, unaona, na mafuta moja kwa moja, basi maji hayo yanachemka jikoni. Maji yakishachemka kabisa yakiwa ya moto, kumbuka tayari mchele wako ulishaloweka kule, kwa hiyo yamekuwa laini sana, kwa sababu mchele wa brown unatumia maji mengi sana kuliko mchele mweupe. Kwa hivyo unatakiwa sasa unayachukua unaweka kwenye maji yaliyochemka, sasa unayapika kama mchele wa kawaida, unaweka maji ya kutosha, unafunika, mchele wako unaendelea kuiva kama kawaida. Lakini wakati wa kupika pia pale unaweza ukaweka na tui la nazi ili zidi kuwa laini, unaona. Kwa hiyo mchele wa brown kwanza tunaloweka nusu saa, baadaye ndio tunapika kama mchele wa kawaida. Sasa ina faida nyingi sana, itakusaidia kupata choo vizuri kabisa, hata ngozi itanawiri vizuri kabisa, macho yataona. Kuna vitamini B complex, vitamini B ya kwanza thiamine, vitamini B ya pili riboflavin, vitamini B ya sita pyridoxine, zote zinapatikana kwenye kiini. Unaona, wakati tunapokoboa mchele mweupe hatuwezi tukapata hivyo vitu. Inaenda kusaidia muscles, misuli kukaa vizuri, mifupa na kukuepusha na bawasiri, hemorrhoids, iwe ya ndani au ya nje. Kwa hivyo enjoy. Mimi na enjoy kama unavyoona hapa. Hapa mimi nakula mchele wa brown. Hapa nimechanganya na maziwa, ama unaweza ukaweka tui la nazi. Ukila unakaa muda mrefu bila kuhisi njaa, kwa sababu ina fiber za kutosha, kambalishe za kutosha, kitu ambacho tunapokula mchele mweupe hatupati. Unaona pale tunakosa vitu viwili, tunakosa bran, tunakosa na gym, yani kile kiini. Tunabaki na endosperm peke yake, yani ile sehemu nyeupe, wanga, carbohydrate, starch. Kwa hiyo pale unaongeza tu sukari, lakini hapa nafanya combination, napata protini, napata starch, napata fiber. Unaona sasa, si unaona ni faida. Alafu zimejaa mashineni. Wewe ukienda pale uambie nataka mchele wenye sukari, utapewa. Ingawa zipo za aina nyingi sana, kuna baadhi ya Wahindi wanauza nini, lakini wewe nenda kwenye mashine yote ya mpunga, waambie nataka mchele wa wenye kisukari, imepewa jina hilo. Sasa ili tutumie kabla tujapata kisukari. Alafu unatumia, unaenda kupika vizuri, unakula na watoto wako. Itakusaidia na itakuepusha magonjwa mengi. Mchele mweupe inaweza ikapelekea hata saratani ya utumbo. Kwa mtu ambaye anajua atanielewa namaanisha nini. Unaona, unaweza ukapata bawasiri, unaweza ukapata matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na matatizo mengi tu, kwa sababu mchele mweupe ukila labda uambatanishe na mboga mboga, huwezi ukapata choo hata siku moja. Na ndio maana hata panya anakikwepa. Yaani mchele wa mweupe hata panya naye agusi, lakini ukimpikia mchele wa brown kama hivi anatumia. Kwa hivyo tuache mazoea. Mtu mwingine akwambia mchele wa brown haipandi na nini, ni kama vile dona. Unaona? So mchele wa brown ni kama vile dona. Mchele mweupe ni kama sembe. Kwa hiyo tusile makapi. Tujitahidi kurudi Eden, turejee tulikotoka. Wazee wetu walikuwa wanakula mchele wa brown, sio huu mweupe, lakini baada ya mashine kuja wakaanza kukoboa. Lakini nafikiri kama unafuatilia video zangu, sikoje niwaambia kwa nini watu wanakoboa vyakula. Kuna sababu kama tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba watu wanakoboa vyakula kwa sababu ni rahisi kutunzwa muda mrefu. Yaani ukishakoboa mpunga, ukishakoboa mahindi, ule unga mweupe kwa sababu haina virutubisho vingi, kwa hiyo wadudu hawaendi kukifata. Kwa hiyo unaweza ukakaa na unga wako muda mrefu, ingawa itaharibika, lakini inaweza kuchukua muda mrefu. Mchele wako inaweza kukaa godown au store muda mrefu au dukani muda mrefu, panya hagusi, kwa sababu hakuna anachoenda kufuata pale. Lakini wewe unakula, wewe na mimi unakula. Kwa hivyo tujitahidi kubadilika. Lakini sababu namba mbili ni tunasema ni the demand of the population, yani watu wengi wanakihitaji, watu wengi wanakipenda, yani watu wanapenda kilichokobolewa, sio Asia, sio wapi. Unaona, hata ukienda Asia wapi utakuta mchele wa mweupe huu, lakini wa brown pia kuna watu wanatumia. Lakini kitu cha tatu ni kwamba wanasema kwamba kuna vitu tunaita phytic acid kama hemagglutinin na kadhalika ambazo zinapatikana kwenye ganda. Unaona kwamba lile ganda linakuwa na Yaani ile brown inakuwa na hivyo vitu. Kwa hivyo ukoboaji wa vyakula sio sahihi kwa afya yako wewe. Na hapa najua wengi watakuwa hawajanielewa. Kama utakuwa hujanielewa, kuna video yangu nimewahi kutoa inaitwa Sayansi ya Ukoboaji wa Vyakula. Nimeeleza vizuri sana sayansi hiyo. Mimi kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza, lakini usisahau kusubscribe, kushare na comment ili wengine nao waweze kupata elimu hii. Mchele wa brown ndio habari ya mjini. Okay, asanteni sana na kwaherini.